Mtazamaji, hebu fikiria utoke uende kazini kisha upokee simu kuwa mtoto wako amefariki nyumbani katika hali ya kutatanisha baada ya kumwacha nyumbani na kijakazi. Ndio masaibu yanayomkumba Bi Nancy Wairimu kutoka mtaa wa Umoja baada ya mtoto wake wa miezi 8 kufariki huku polisi wakizidi kuendelea na uchunguzi. Saida Swaleh alikutana nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa nguo za mtoto.
Wanashusha vichwa vyao kwa dakika ya kimya kumkumbuka mtoto Stephanie Nzisa Wambua. Stephanie alikuwa na umri wa miezi 8 tu akiwa mtoto wa pekee kwa Bancy Wairimu na Alphonse Mwatu.
Kama kuna
Ila siku ya Jumatano tarehe 18 ilikuwa imejaa mikosi, akimwacha mtoto na dadake mdogo pamoja na kijakazi.
But nilikuwa tu hapo stage nika feel something.
Alipokea simu huku upande wa pili dadake mdogo akilia asielewe kilichofanyika.
Sikuwa najua like what has really happened, is it an accident, is it like kufaint or whatever. Because mtoto hakuwa na other complication there before.
Nilitupa macho kwa mtoto nikaona nyewe huyu hayuko. Nikajipea nguvu, nikauliza msichana, ulifanya mtoto wangu nini? Akaniambia usinisumbue.
Kijakazi anayehitajika alikuwa bado mgeni kazini. Inadaiwa kuwa hakuwa na ugomvi na mwajiri wake. Kulingana na kijakazi mwenyewe, mtoto alianguka chini na kugongesha kichwa chake.
Akaulizwa what next, what step did you take? Akasema ati alimbeba kwa mgongo, mtoto akaacha kulia. Tena akaenda kununua credit kwa duka. Msichana alikuwa more arrogant. Alikuwa angeamka saa 2, saa 3, unaona? So hakuwa yule msichana anakuja kufanya kazi.
Mwili wa mtoto Stephanie umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chuo Kikuu cha Kenyatta, huku ripoti ya upasuaji inaonyesha kuwa mtoto huyo huenda alibanwa na mkono kwenye mdomo wake, hivyo basi kuacha alama kwenye ufizi na kupata ukosefu wa hewa kusababisha vidole kugeuka vyeusi pamoja na damu kuganda ubongoni.
Ni kama alifunikwa kwanza, hizi fingerprints kama alikuwa anafunikwa akakosa oxygen, ndio vidole zikaturn blackish. Hiyo ndio ile kitu daktari alinielezea. So akaniambia this is not a normal death and he is sure it's like ni murder.
Wakiachwa na kumbukumbu za dakika zao za mwisho na mtoto wao, wanataka haki itendeke. Bancy akiwa ni mwingi wa majonzi, iweje kuwa mtu aliyemwamini na nafsi ya mtoto wake kugeuka adui kuhusika na kifo cha mwanawe? Yakibaki ni maswali tu asiwe na wa kumjibu.
So really hope has gone. That she was murdered by just, I don't know how I can put it, but anyway, chenye naweza sema ni chungu sana.
Marehemu atazikwa Kangundo huku kijakazi akiwa amezuiwa katika kituo cha polisi cha Buruburu. Saida Swaleh, KTN Leo, Wikendi.